Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kataba as-siyama ala ibadihi al-mu'minin liyatazakku bihi min danasi al-mukhti'in wa yartaqu bihi ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi al-khayra kullahu fi kulli waqtin wa hin. Wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiya'ihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin, القائم بطاعة الله تعالى والداعي إليه حتى أتاه اليقين. وصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, ikiwa sasa tupo katika swala zima la saumu, swala zima la kufunga. Na funga kama tunavyojua ndio kitu chenye faida kubwa sana kwa mwanadamu. Sasa ili iende vizuri ni lazima kuielewa, ndio sababu na sisi tukaamua kukumbushana katika janibu kama hiyo. Walillahi alhamdu, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, tangu hii ilipoanza tulianza kuielezea somo katika taarifu asiyam, yani maelezo kuijua nini as-sawm wa mutaalliqatuhu, na mambo ambayo yanayofungamana katika mwezi wetu huu wa Ramadhani, katika mambo ambayo yanahusiana labda fadhila zake, time yake, mambo ambayo mutaalliqat yanayofungamana na as-sawm, ambayo tulikuwa tumesema kwamba jambo la saum lilikuwa limefaradhiwa katika mwaka wa pili min alhijra, mwezi wetu huu wa Shaabani, na Mtume SAW ameafikiwa pia kufunga Ramadhani 9 zote nawaqis, yani maana yake 9 20 9 20, moja ndo akaipata kamil. Tukasema kwamba katika kuielezea hii saum pia hii Ramadhani ndio lengo kubwa ya kuifahamu, kwa sababu ni saumu ya faradhi. Tukasema Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi ambayo ya Kiarabu, na huo ndo afdalu shuhur. Tukaeleza pia kama sijaghafilika sababu ya kuitwa pia Ramadhani, na tutaendelea kueleza ikifika mahala kwake kwamba umeitwa Ramadhani kwa sababu indama wada al-arabu asma ash-shuhur wafaqa hadha ash-shahr shiddatu al-har, walipoweka wenyewe Waarabu miezi hii na namna yao ikawafikia ikawa jua kali, joto kali sana, fasamuhu Ramadhana min ar-ramda, wakauita Ramadhani kutokana na ile kuchoma, kiramda, kuchomeka kitu au kukichoma, ay shiddatul har. Na pia kuna kauli inayosema kwamba imeitwa Ramadhani kwa sababu yarmidhu dhunub ay yuhriquha, inaunguza madhambi. Madhambi yetu sisi yanaunguzwa kutokana na hiyo Ramadhani tutakayofunga. Lakini tunapenda kuifahamu au kuizungumzia saum kwa mutlaq wa nini wa saum. Kisha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kuja kuzungumza tarehe ambayo ndio jana tulikuwa tukizungumzia tarehe siyam na fi diyanatul qadima, vipi ilikuwa, ilianza vipi saum mpaka kufikia wakati wetu huu, kwa sababu tukaelezea jana mambo ya wajhu shabah, kwamba sisi tumefanana nao vipi au wenzetu tunapoambiwa kutiba alaikum Asiyamu kama kutiba ala alladhina min qablu, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale wenzenu waliopita. Sasa hiyo wajibu shabahi huko vipi? Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, jana tukaeleza namna gani inavyohitajika kufahamika jambo kama hilo. Sasa tukiendelea leo kuelezea fadlu ya siyam wa fawaidu, kuelezea fadhila za siyam na faida za siyam kwa huo mtiririko. Allah akituwafikia, kama wakati utasalia, tutaenda dhikru nasi kaifiyata wa hukmi alqada'i ma madha min as-sawm, kwamba kuwakumbusha watu namna gani na vipi kuilipa zile saumu ambazo hazijatekelezwa. Ikiwa wakati hujatuwasikia, basi kesho inshallah ni moja katika masiku yetu ya kukumbushana, tutaingia kipande kama hicho. Kisha baada ya hapo, Mungu akitupa taufiki, tutakuja kuzungumza hikmatu tashri'i siyam. Hikma gani saumu imeletwa kwetu? Kuna hikma maalum Allah anaitaka itokee. Hayo ndio matokeo au ndio makusudio ya saumu. Kila ibada Allah aliotuwekea ina matokeo yake, yani ina malengo yake, yatokee yale malengo. Kama malengo yale hayajatokea, manake bado hatujafikia katika utendaji wa ibada kama hiyo. Lakini kama matokeo yatatokea, ndio manake tumefikia utendaji wa ibada fulani. Sasa pia tutasoma ile hikmatu tashri'i siyam, kisha tutakuja kusoma ahkam as-siyam, hukumu zile za siyam. Kuna wakati saum ni wajib, kuna wakati ni mandub, kuna wakati ni makruh, kuna wakati ni sunna, kuna wakati ni haram, namna hiyo Allah akitufikia. Kisha tutakuja kusoma ujubu as-sawm Ramadhana wa fadlu Ramadhan. Baada ya hapo sasa tutaanza kuelezea yale yanayohitajika ndani ya Ramadhani kufanya nini. Hiyo kama ilikuwa ni direction ambayo tumeanza nayo na tutakuendelea nayo kwa kipindi hichi cha mwandalizo. Tukija katika fadhili ya siyam, tunaona kwamba swala la kufunga lina fadhila kubwa sana katika na ina faida kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha kwamba funga ina nafasi gani katika maisha yetu ya kila siku. Qala sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad na wengine wote kwamba asiyamu junna minan nar, asiyamu junna, yani asiyamu junnatun minan nar kajunnati ahadikum minal qital, kwamba saum ni ngome au kinga inamuzuilia mtu minan nari kuingia motoni. Tumesema akatupa mfano kwamba kajunnati ahadikum minal qital, kama vile anavyojizuilia mtu na kujikinga mtu kutoka nini na mapambano. Kuna vitu maalum anakuwa mtu anajisevia au anatumia ili tu kwenye mapambano asipate athari mbaya, asipate kushambuliwa. Kwa hiyo nayo saumu ukiwa umefunga inakuwa junna, hata ile shetani au nafsi yako haiwezi kukuchezea chezea kwa sababu ya ile siri na baraka ya saumu. Na Mtume SAW akasema kuionyeshea fadhila ya saumu kwa man sama yauman, atakayefunga yote siku moja tu, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi zahzaha Allahu wajhahu anin nar, Mwenyezi Mungu atamuepusha mbali kabisa uso wake na nini na moto. Bidhalika alyawm, kwa siku hiyo tu Mwenyezi Mungu atamuepusha mbali na moto nini? 70 kharifan, yani atamuepusha daraja mara 70, kumweka mbali na moto, ni kwamba haumfikii kabisa, yani katika mubalagha ya kuonyesha kwamba ule moto hauwezi kukufikia kwa sura yoyote ile. Hiyo ni katika moja ya fadhila za saumu. Katika fadhila ya saumu pia, inna lisaimi, hakika kwa yule mwenye kufunga, inda fitrihi da'watan la turad, da'watan la turad. Inna lisaimi, hakika yule mwenye kufunga, inda fitrihi, wakati pale anafungua sasa, anafungua mwadhini, anakula kitu mara ya kwanza, basi da'watan, kuna maombi pale, la turaddu, hayarejezwi.
Hiyo ndio fadhila ya mtu aliyofunga. Kwa mara nyingine ikitokezea tumefunga, tutumie zile opportunity za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yetu, majambo yetu mbalimbali, ili tu kutoipoteza ile fursa iliyokuwa fadhila ya saum. Yani kwamba kuna kabuli maalum anapewa mtu mwenye kufunga. Kama unavyojua time nyingi tumewekewa na Mtume swalla salam, zimeelezwa kwamba time hii ni kabuli, time hii ni kadhaa. Kwa mfano baada ya swala kama hivi, jawfi leili, mtu ukiwa katika safari. Lakini hii khas kwa saum, ukifunga tu basi pale wakati unafungua mwadhini, dua inajibiwa. Hiyo katika moja ya fadhila za saum. Ya tatu katika fadhila za saum, inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango. Katika pepo kuna nini? Kuna mlango yuqalu lahu Rayyan. Huo mlango unaitwa nini? Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia mlango kama huo wale waliofunga tu siku ya Kiyama, hatoingia watu wengine. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hatoingia yeyote wasiokuwa wao watu wenye kufunga tu. Ni mlango maalum, na ukikurubia mara nyingi watu wakiwa wanakurubia kufikia ule mlango, wanakuwa kuna sauti na nadi, aina saimun, aina saimun, wako wapi waliokuwa wamefunga, wako wapi waliokuwa wakifunga. Sasa inaitwa tunazungumzia saum mutlaq wa saum, yani ile ilivyo saum. Tukija kwenye mambo ya Ramadhani, sijui saumu Ashura, sijui saumu yaum ithnain wa Khamisi, hivi vitu mbali. Hizi tunazungumzia mutlaq saum, yani ile asili ya kufunga, kwamba kuna mlango unaitwa Rayyan, hawaingii isipokuwa wenye saumu tu, wenye kufunga, na kila wakikurubia basi unanadi wenyewe, aina saimun, aina saimun, aina saimun, fayaqumuna, wanasimama, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, fa idha dakhalu ughliq, wakishaingia wao ule mlango unafanyaje? Unafungwa. Falam yadkhul minhu ahad, haingii mtu yote isipokuwa yule ambaye mwenye kufunga tu. Kwa hiyo utaona kwamba saumu ina fadhila kubwa sana, ina fadhila kubwa sana katika ibada zetu ambazo tunazifanya. Na hii riwaya nilikuwa nimeisoma ni muttafaqun alayhi, yani katika sahihain, kwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba watu wafunge sana, siku hiyo watakuwa wananadiwa. Hali ni ngumu, lakini wao watakuwa wananadiwa aina saimun, ili wasipate dhiki na tabu, waingie kwenye mlango wao na wapate utulivu. Jambo kubwa kabisa ambayo katika faida hiyo ya tatu ya nne, jambo kubwa kabisa faida ya kufunga Ramadhan kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema vipi? Akasema saumu ni yake yeye. Hiyo ni jambo kubwa kabisa. Tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ametufaradhisha ibada mbalimbali, ibada za swala, ibada za zaka, ibada za sadakati, ibada za hija na nyinginezo, ibada za muamala, ibada za kushirikiana, kusaidiana kwa mbalimbali. Lakini saumu min ibadati allati ikhtassaha Allah subhanahu wa ta'ala bimazidi alfadli, kule kufunga amekuhusisha mwenye Mwenyezi Mungu kwa ziada ya malipo wa adhimi alajri, fadhila zake ni kubwa na malipo yake ni mengi sana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari pia na Muslim ambayo imepokea Imam Abi Huraira katika sahabi jalil, Mtume anatuambia kullu amali bin adam, Mtume anatuambia kullu amali bin adam, kila matendo ya mwanadamu yudhaafu alhasana ashra amthaliha, asharata amthaliha, kwamba yudhaafu alhasana, uzidishwa ule wema au mambo mema, asharat amthaliha, mema mfano wa 10, ila 700 dhifin, mpaka kufikia ile idadi ya ibada tunazifanya, ile amali tunazifanya, mpaka kufikia malipo yake mara 70, mara 100, 700 dhifin, mara 700, mpaka kufikia mara 700. Lakini katika somo Mwenyezi Mungu hakuwekea mipaka. Mwenyezi Mungu hakuwekea mipaka. Katika moja za aya za Qur'an, kama tutakuja kuonyeshea mbele huko, Kwa Mwenyezi Mungu anawapa watu wale ambao wenye kufunga malipo pasina hisabu, ambayo Mwenyezi Mungu amechagua subra iliyokuwa kubwa zaidi ni kufunga. Subra kwa mambo yote, lakini subra ya kufunga imekuwa daraja ya juu. Maulama akafasiri katika ahlu tafsiri kwamba innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba as-sabiruna pale ni nini? As-saimun. Sasa hapa anasema katika riwaya hii kwamba illa sauma, isipokuwa saumu tu, fa innahu li wa ana ajzi bih. Hiyo katika ghaya ya fadla, ghaya ya utukufu wa nini, wa swala la kufunga. Kwa Mwenyezi Mungu anasema hii saumu ni yangu mimi, saumu ni yangu mimi, yani maana ziadatul fadli wal inaya, kwa sababu ibada zote zake, lakini ni fadli ziada wal inaya. Illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih, mimi ndio yangu na mimi ndio nitakayoilipa hiyo saumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema mja wake yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mja wangu anaacha chakula chake, anaacha maji yake, anaacha matamanio yake ya halali. Manake kwa Ramadhani hata kumwingilia mke isilihi haifai mchana wa Ramadhani, basi anaacha pia matamanio yake halali min ajli, kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ni fadhila juu kubwa zaidi yani. Kisha Mwenyezi Mungu akampa nafasi nyingine, lisaimi farhatan, katika hii riwaya kwa mwenye kufunga na furaha hizo mbili. Mwenyezi Mungu kampa farhatun inda fitri, furaha pale anapofungua mwadhini, wa farha inda liqa'i rabbih, na furaha pale siku atakapokutana na Mola wake. Kwa hiyo utaona kwamba somo fadhila zake ni kubwa sana, fadhila zake ni kubwa sana, kwa sababu tukifunga sisi tabia yetu huwa tunakaa kimya na tumbo halina kitu. Mara nyingine kuna harufu ambayo kwa maumbile ya kibinadamu inatukirihisha sisi, inatoka namna kwa maumbile ya kibinadamu ile harufu utukirihisha baina yetu sisi. Basi ile siku hiyo itatoka kwa ile daraja au nafasi ya kuwa unafunga, itatoka ni miski ambayo inanukia kubwa kwa kiwango kizuri kabisa, ambayo ndio nahitimisha katika riwaya hii kwamba wala khalufu fihi atyabu inda Allahi min rihil miski. Na ile khalufu, mvundo, khalufu maana ule mvundo, harufu mbaya kwa kukaa na njaa ambayo hakula kitu, Mwenyezi Mungu anajalia atyab siku hiyo inda Allahi min rihil miski. Mwenyezi Mungu ipenda harufu ile kutoka nini, kuliko manukato au harufu ya miski. Kwa Ramadhani ina fadhila kubwa sana, saumu ina fadhila kubwa sana. Mutlaka wa kufunga tu fadhila yake ni kubwa zaidi. Hapa tujaelezea fadhila ya Ramadhani, tunaelezea ule mutlaka wa nini, wa kufunga, kwamba siamu Mwenyezi Mungu kufunga yote amesema ni yake yeye, kwamba atakayetaka fadhila zaidi ajiegeze kwa Mwenyezi Mungu basi afunge. Na ndio maana ukaona katika kufunga kuna mambo mengi mtu anakashifiwa, anafunguliwa, lakini ile somo ambayo inayotakiwa sio somo ile mujarradi tu kwamba sijala sijanywa, kuangalia maharamu ni wewe, kusikiza haramu ni wewe, kufanya mambo ambayo sio stahiki ni wewe. Somo kama hiyo haiwezi kuleta natija kama hii, haiwezi kuleta natija ambayo iliyokusudiwa katika maelezo yetu kama haya. Hiyo ilikuwa ni fadhila. Faida ya Ramadhani, na tulisema fadhila ni nyingi, kila tunapokwenda mbele tutakuwa tukizungumzia fadhila ya nini, ya saum. Sasa faida ya saum kama tulivyosema, tulikumbusha kwa haraka haraka juzi, lakini imekuja katika mtiririko wake, tunaeleza lao kwa ufupi. Faida zake ni zile zile tatu tulizosema. Ina faida ya kiroho, saum ina faida ya kiroho, ina faida katika jamii, na pia ina faida ya kiafya. Kwa faida ya kiroho na faida ya kijamii na pia faida ya kiafya. Katika fawaidi za kiroho kwamba inamzoezesha mtu, somu yuawidu sabra wa yuqawi alayhi, yani inamzoezesha mtu nini? Kusubiri. Inamwezesha awe na sifa ya kusubiri, na ndio maana wakaitwa kwa jina lingine kwamba as-sabiruna, as-saimuna. Mahala kwingine wanaitwa nini? As-sabiruna. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wakiwa watalipwa wale wenye kusubiri. Yani maksudi hapo ni saimun bighairi hisab, pasina kudhibiti hisabu. Kwa sababu nini? Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu amejitolea, illa sauma li wa ana ajzi bihi, Kwa sababu gani? Mja wake ameacha vyakula vyake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wayuallimu dhabta nafsi, inaifundisha kuidhibiti nafsi iende vipi katika, wayusaidu alayhi, na inaisaidia. Kwa hiyo utakuta kwamba unapofunga roho yako inakuwa na power. Kula kula huku kunadhoofisha ile power ya nafsi au power ya roho, na haswa sana ukila vitu vya kiroho roho yako inadhoofika. Ukila sana vitu vya kiroho roho yako inadhoofika. Lakini ukiwa unakula mfano vegetables sana hivi, mboga mboga nini, unakuwa powerful katika mambo ya spirituality. Na hilo watu wamelifanyia practice, wameona linavyokuwa. Wewe ukitaka kufanya fanya, utaona, hususan katika mambo ya tunasema mambo ya kiibada. Kuna kitu kinaitwa riadha, watu wanakaa katika khalwa wanafanya namna hiyo. Kuna wenzetu ambao wasiokuwa na imani hiyo pia, wale nini wale marasta rastafari na watumii nyama na nini au vitu vya kiroho, utaona wanakuwa wako strong kwenye mambo. Wanaweza akasema jambo kawaida tu, lakini likawa na nguvu kwa sababu ile roho yake ina power, kwa sababu hatumii vitu vya nini vya roho roho katika kula. Na juzi nikapata faida moja, nikamwambia shekhe bwana, kama sio juzi au jana, shekhe bwana, wewe chagua, ima unataka uwe simba au unataka uwe tembo. Kaambia ni vipi kuwa simba kuwa tembo? Akasema naam, simba ula nini yeye mara nyingi? Ula nyama. Katika chakula chake ni nini? Ni nyama. Na tembo chakula chake ni nini? Chakula chake ni majani. Tena anakula cream ya majani ambayo yale machanga machanga tembo ula. Haya, experimentation inasema vipi? Simba huishi miaka 12 takriban, anaweza akazidi kidogo, lakini hawezi kusurvive mpaka 20. Nadra inaweza kutokea simba maisha yake. Lakini kuja kwa tembo, tembo anaishi miaka 75 na something, kwa sababu ya ile kuonyesha kwamba matumizi ya ulaji pia, hizi nyama nyama nzuri, lakini zina infection somehow, yani kidogo kuna namna inaweza ikakuletea athari, na madaktari wanatuthibitishia hilo. Kwa hiyo sasa wewe kama unataka uwe katika hali nzuri, jitahidi kujiepusha epusha na vitu vya kiroho, roho yako inakuwa na power. Kwa hiyo ndio maana faida nini ya kiroho, kwamba unapofunga unajizuilia na njaa, kwa hiyo roho inapata nafasi, hamna kitu kilichoingia nayo inajikuza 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 na kukua. Hiyo ndio faida ya saum upande wa nini? Upande wa kiroho, na ndio inajenga takwa kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Tutafika sehemu yake kuelezea ambayo ni hikmatu asiyam, hikma ya saum. Tutakuja kueleza kwa nini takwa au vipi au saum inaleta kitu gani. Faida ya pili upande wa ijtimaia, katika jamii nao wanafaidika vipi na saum? Jamii inafaidika kwamba inaupa umma nidhamu, mfumo maalum wa kuishi. Watu wote wanakuwa katika namna moja, wanaoneana huruma, wanasaidiana. Ukisema kidogo bwana mimi nimefunga bwana hivi, yani kama kuna nidhamu fulani ya discipline hapa, wahisi kwamba sisi tupo katika jambo kubwa. Wa hubbul adli wal musawa, na wanapenda uadilifu na usawa. Utaona siku zote tunatakiwa tuishi hivyo kwa uadilifu na usawa, lakini ikifika mtu anafunga sasa, anakuwa mtu mwenye kufunga funga, unamuhisi kwamba hapendi kufanya jambo la ukakasi, hapendi kufanya jambo la kidhuluma kwa sababu kafunga funga. Na hata ndio mwezi wa Ramadhani utaona pia kwa watu wanavyokuwa wanapenda uadilifu na usawa uende kwa watu wote. Alafu ile rahma, mtu mwenye kufunga anakuwa na atifatu rahma, anakuwa na huruma na sikitiko kumuonea mwenzie. Unaona hata utoaji unakuwa mwepesi sana wakati wa Ramadhani. Hata wale wenzetu wasiokuwa na kitu basi mambo yao yaweka mikakati au zile plani zao ziweka ndani ya nini? Ndani ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Wanajua tutapata, watu wana huruma kipindi kile. Hapo watu wanauza uza, saa nyingine wananunua, mtu anaweza kuja mmoja katika watu ambaye muhsinini wenye uwezo, akamwambia kina mama, leo ondokeni mapema nyote, anavinunua vile vitu vyote, wanapewa watu. Ile inakuja, lakini miezi ya kawaida au mtu asiozoea kufunga funga haimjii, lakini mtu mwenye kufunga inamjia kitu kama hiyo ya kuwa nini, atifatur rahma, anakuwa na huruma, hana ususuavu wa moyo na tabia inakuwa nzuri. Kwa hiyo hapo yasunu mujtama, tukiwa na hali kama hii pia jamii inapata kuhifadhika. Ndio maana kwa tukasema hii ni faida ya somo katika jamii. Faida ya tatu na mwisho katika maelezo yetu, katika faida ya kisiha. Siyam ni jambo linalojulikana, tunakariri siku zote kwa mtu unapofunga unapata siha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yutahiru al-am'a, inasafisha am'a, ule utumbo mdogo ule. Katika unapokuwa unafunga unaondosha uchafu chafu, zile rawasi na mambo mengineyo. Wa yuslihu al-ma'idda, tumbo zima linakuwa liko katika hali nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukaa na njaa, mashine zinapumzika nazo. Wewe sasa tu mzee wa kumucha tu, mzee wa kumucha kula tu, yani unajipa matatizo. Na kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia albatnu baitud da, kwamba lile tumbo lenyewe ndio maradhi ya nini? Ndio jumba la maradhi. Albatnu baitud da, kwamba tumbo ndio jumba la maradhi. Kila ukimanage katika kula, Mwenyezi Mungu atakuwafikia, utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Wa yukhafifu min wat'ati samni, kama tulivyosema inakhafisha kwamba unene, ukiwa unafunga funga huyu mnene mnene hivyo, labda itokee ni maradhi. Maanake siku hizi kutokana na mazingira yetu, mtoto toka yuko tumboni kuna masindano na madawa na kadhaa na kadhaa, kutokana na vyakula. Inawezekana mtu akazaliwa akawa na maradhi ya hiyo unene, lakini kikawaida ukiwa huli, yani unajimanage katika kula, afya yako itakuwa mzuri, na saumu ni moja katika hilo. Kwa hiyo hizi ni fadhila ya saumu na faida ya saumu ambazo mtu akijizozesha kufunga anapata hali kama hizo. Kwa hiyo unatoa tufunge kwa mutlak wa kufunga zile siku za sunna, wewe mwenyewe umejiona unaweza kufunga funga kama alivyokuwa akifanya Nabii Allah Daudi, ambaye ndio maulama wakasema ni afdalu siyam. Funga Nabii Daudi kwa funga ni bora. Kwa sababu gani? Siku moja anakula, siku moja anafunga, siku moja anakula, siku moja anafunga. Maisha yake yote yalikuwa namna hiyo. Wacha kuangalia Jumatatu, si kuangalia ayyam bidhu, kuangalia siku yetu kuna fadhila hizo, lakini kwa kuwa ile kutafuta afya yako ukiwa unaishi namna hiyo, kwamba moja unakula moja unafunga, utaona afya yako inapokwenda vizuri. Na unapokula usile kwamba kujilipiza. Maana kama sisi zamani kwamba mtu unakaa na njaa ikifika jioni sasa unajilipiza. Unajilipiza. Kuna mzee wetu marhumu alikuwa anaitwa Mzee Muhammad Khan, alikuambiwa naye kwamba nyinyi bwana somo yasaidii, kwa sababu hiyo jioni watu ambao kwenda kusali tarawih hawawezi, maana umekula umeshiba kweli kweli, unataka ule kidogo sadi ramak, ili uweze kuendelea na wadhaif na fadhail zilizokuja katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, tusimame hapa. Allah akitupa taufiki, kesho tutaendelea kukumbushana sasa mambo ya madeni. Watu walioacha Ramadhani wanatakiwa wafanye nini, wadiriki vipi ikiwa hawajadiriki? Kwa mtu ana deni la Ramadhani, imekuja Ramadhani hajadiriki, nini hukumu yake atakuwa afanye? Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Kesho tutaendelea darasa yetu hiyo, atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Ar-Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma waffiqna lis-siyam وبلغنا وعنا فيه بالقيام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.